Kwa sababu pale ukiangalia Diamond ameenda pale amefanya surprise kwa mwanae, ilikuwa ni birthday, ina maana ili weje na
Yes, ndio alitakiwa amwambie kwamba baba mtoto anakuja kumfanyia
Muhimu kumwambia.
nyumba ya nani?
surprise.
Manake baba kichwa cha nyumba si ndio alikuwa, si ndio mumewe, alikuwa mumewe, si ndio?
Kwa hiyo amwambie nini?
Mume wake kabisa
Yeye alikuwa,
Mume wake mpaka bwana mume wake.
wa ndoa.
kwa hiyo alikuwa Uganda au alikuwa South Africa?
Yeye alikuwa hayupo, alikuwa Uganda naona.
Alienda wapi? Alikuwa Uganda. Kwa hiyo amwambie mtu yupo Uganda.
Sasa namwambia kwamba huku nyumbani hata ukiona chochote kuna wageni.
Shulti una si mume wake kuna wageni.
Sasa yeye amwambie kama nani ndo,
Si ndio mumewe?
Mumewe.
alafu akishaambiwa akatae akubali.
Ndo anaweza atakachokiona
Kwa hiyo subiri, wewe unamuona
Kisimshtue.
kisimshtue.
jamani, unajua vitu vingine havi make sense.
Yaani Juma sasa hivi kwa mfano hapa Dida kaolewa, au sio?
Bwana, mfano wa ndoa niacheni kwanza sasa hivi nimechoka bwana.
Mfano, tunatoa mfano. Haya, sasa hivi yuko kwenye mashamsham.
Toleeni vitu vingine.
Yuko kwenye mashamsham.
Mtoleeni Salma Dacotha shoga yangu.
Yupo kwenye haya Salma Dacotha kwa mfano vile. Umeshanifahamu yuko Salma Dacotha yule.
Mimi msinitolee mfano wa ndoa.
Haya, mumewe mzee Omar yuko zake kwenye mishemishe zake huko.
Ndio.
Anarudi nyumbani kuta sisi ndo Salma katualika sisi pale ni makuku na masamaki pale na bila kumtaarifu.
Bila kumtaarifu ule bwana.
Bila kumtaarifu.
Tukipigwa bakora za migongo kawaida vya mambo ya hakuna mambo ya kizamani babu nani Juma bwana.
Kawaida tu, mambo ya kizungu. Hayo mambo ya kizamani bwana. Mambo ya kizamani. Wewe unadhani
Ngoja ngoja kwanza. Yule mtu ni mume wake.
Diamond ana lifestyle yake, wewe unadhani sasa hivi ana mtoto yule.
Yule sawa, tulia basi kidogo.
Kwa hiyo
Tulia kidogo. Juma, ngoja nikwambie, Zari ametutambulisha kwamba yule ni nani?
mambo kumbana umbana ananiambia.
Ni mume wake.
Mume wake.
Na kama mume wake anapaswa kuambiwa kila kitu ambacho kinaendelea.
Kwa hiyo subiri.
Hawezi wewe kwenda from nowhere akaona tu kwenye Instagram jamani Juma.
Subiri, yeye Shakibu yeye tuseme pale angekataa. Kwa hiyo angeambia hivi sasa, sikiliza, mzazi mwenzangu anakuja kwa sababu leo ni siku ya kuzaliwa, kumbukiza kuzaliwa wa binti yake, anakuja kumuona mwanae.
Ndio.
Kwa hiyo tuseme yule bwana angesema sitaki aje nyumbani.
Mimi sifikiri kama atanani.
Msiweke mpaka ambiwa. Aseme sasa sitaki aje kwangu.
Hawezi kukataa.
Kwa nini sasa na taarifa apewe?
Lakini kukataa hawezi kwamba bwana babake amekuja kumfanyia surprise. Yuko hapa kwa ajili ya binti yake. Lakini unamwambia mwenzio kama mume wako ili nisivione Instagram, kwa nini nione?
Upo, ungekuwa nyumbani ningekwambia tushirikiane.
Alafu wewe mwenyewe unajua kabisa Zari akiwa perpendicular na bwana Diamond Platnumz inakuwagaje?
Hiyo Diamond kashavuka huko.
Akashavuka sawa.
Kashavuka.
Lakini sasa Zari anakuwaga anaona kama anasikia raha kuwa na mzazi mwenzie.
Basi huyu Shakibu ajiamini. Mimi Dida leo hii nipo ofisi, nipo nje ya nchi.
Juma hapana. Juma huko nje nchi.
Outside.
Tuko nyumbani kwako tumekaa pale tumejiweka kwenye makochi.
Kaeni nipigie simu na kiona yes, very nice, very popular.
Sio kwa
My
Anaongea tu bwana huyo.
Juma unaongea.
house
Anaongea tu
Juma
imechangamka, nice.
bwana.
unaongea. Juma unaongea tu.
Hiyo mambo ya kizamani,
Wewe
Sio
mila ya kizamani
unasema tu.
mambo ya kiza.
hizo. Mambo ya kuombana ombana ruhusa sijui nini nini.
Hamna Juma.
Hakuna mambo kama hayo.
Hakuna Juma, hakuna Juma.
Mimi nimefurahi.
Hakuna Juma.
Zari, simamia hapo hapo. Wewe ni mwanamke mzuri.
Nazari na sawa.
Zari ni binti mdogo.
Sawa, Nazari alichokisema, unajua hata ningekuwa mimi kakangu ni Shakibu, ningeweza kumwambia kakangu basi inatosha.
Una mambo mengi.
Huwezi kusema kwamba unasaidia nini hapa? Yaani kipi unakiweka mezani?
Zari ndo kama hivyo. Zari, I love you. Mimi napenda watu wanaosema ukweli. Zari kafunguka ukweli, unasaidia.
Asante Anko Shamte. Anko Shamte kasema Zari alipaswa kumpa taarifa mume na kutompa.
Mambo ya kizamani Anko Shamte hayo.
Ngoja na kutompa ni dalili za wazi kuwa Zari hamthamini bwana.
Yaani dharau amthamini.
Sasa na yeye subiri, kama yeye Shakibu anaona hivyo, na yeye si ajipambanie mbawa.
Asante, asante Anko Shamte. Asante.
Hapana,
Kwani
Ajipambanie
hapana.
hiyo yote kwa sababu unaishi kwa mwanamke.
wapi?
Yaani
Toka nenda kwako, kuwe na mipaka.
Juma,
Anaongea nini? Wewe upo kwa mwanamke, kila kitu nakufanyia mwanamke. Mpaka kichwa kikiuma panado mwanamke akununulia.
Juma, haijalishi mwanaume upo kwa mke, upo kwa
Toka nenda jipangie.
Au uko kwa nani?
wakwe, upo kwa nani,
Si mlikubaliana?
Nini?
makubaliano. Kwa sababu sasa kuna wanawake wengine wako hivi.
Ya kwenu. Asante Anko Shamte.
Sasa kama ameridhia, si tunaonaga picha wanakuaga wote. Diamond yupo na Shakibu pale na nini na nini na nini na nini na nini, maisha mengine yanaendelea.
Lakini alipaswa amwambie tu, alipaswa
Alitapasa mwambie.
Amwambie nini yupo Uganda?
amwambie. Yuko Uganda, mme wangu.
Alafu
Kwani paka kibaya kitu gani kimefanyika?
Yuko. Kwa hiyo ile tunaonyeshwa sisi kama nani, kama fashion show kwamba kwa mapenzi yao yeye ni mume wangu, nampenda mume wangu.
kabisa
Unatakiwa unampa taarifa mwenzio.
upractice taarifa.
Unamwambia kwamba Baba Tifa anakuja
Yeye unajua, subiri kwambie, subiri.
Anakuja kuangalia watoto.
kumfanyia surprise Tifa leo. Kwa hiyo tutakuwa naye
Yeye Zari, mimi nipo upande wa Zari.
Utaratibu Juma, Utaratibu uko hivi, yani utaratibu ni kwamba tunavyokuambia, utaratibu ni jukumu ilitakiwa Zari ampe taarifa mume.
Zari, tulia. Zari anaishi kizungu. Hiyo utaratibu wa Kitanzania. Wenzetu hawana utaratibu huo.
Alafu unavyosema kwamba eti anakaa si kwa nani, iko hivi Dida. Hata leo tunaona hata huku Tanzania ni kwamba mtu akiwa
Wewe Tanzania ndio
Kokote si
nisikilize,
mnamiko.
mmependana.
nisikilize, nisikilize, iko
Wenzetu wanaishi kidochi vele.
Hakuna kidochi vele bwana Juma bwana, hamna kidochi vele wala nini.
hivi Dida, iko hivi. Sasa hivi watu wengi wanaoa Dida, mtu unakuta labda na watoto wako watano, unasema mimi watoto wangu ni hawa watano, njoo kama una shida na mimi njoo nioe, tunakaa wapi? Hapa hapa nyumbani kwangu. Lakini kichwa cha familia ni heshima.
Heshima.
Heshima,
Heshima ameshindwa kumpa.
Wewe.
anaheshimiwa mpaka tunamfahamu Shakibu, kashaheshimika sana, kashamheshimu, kampromoti sana. Sasa mimi kama yeye, mimi nimwambie tu Shakibu.
Wereva anakaa kwa Zari, anakula kwa Zari, anafanya nini kwa Zari?
Tulia, tulia. Sasa hilo ndo tatizo. Kosa.
Hapana. Lakini Zari ya kupaswa, Juma, Zari ya kupaswa kumwambia kwamba unasaidia nini? Unaweka nini mezani?
Wenzetu ndio lifestyle yao. Dida, unajua kila sasa pale ndo kama mwanaume jitutumue, vaa mabomu, toka nenda Chalambe, kakodi nyumba, weka vitu vyako furniture, mchukue mkeo, mcontrol unavyotaka.
Lifestyle, kwani alikuwa hajui kama awekagi mezani? Juma bwana, hapana bwana.
Ukiishi kwa mwanamke lazima uende kwa protocol.
Asimfanyie hivyo bwana.